Mtizamaji wa Masanja Television, hii ndio hali halisi inayoendelea hapa kama ambavyo umeendelea kujionea. Msiba ambao umekuwa na habari nyingi sana, yamesemwa mengi sana kuhusiana na msiba huu. Iko dhana iliyozungumzwa hapo katikati kwamba msiba huu umefichwa, haijulikani utakapokuwa, lakini kuna habari ambazo zilikuwa zimeletwa mahali hapa ya kwamba msiba utakuwa Mwananyamala na sio Mbezi, alafu baada ya hapo Leaders, lakini wako watu wengine waliobisha, lakini ukweli ndio huu sasa, na tumeanza kushuhudia kwa vitendo ya kwamba ni kweli kabisa msiba umekuwepo hapa Mwananyamala, na baada ya hapa msafara unaondoka hapa kuelekea katika viwanja vya Leaders Club ambapo shughuli nzima za Watanzania kuweza kumwaga kijana wetu Patrick zitafanyika pale, na baada ya hapo basi safari ya kuelekea kwenye mazishi kule ambako makaburi yameandaliwa itakuwa safari ikianza kuanzia katika viwanja vya Leaders Club. Yako mengi sana yanayoendelea katika viwanja vya Leaders Club, nasi tukasema tukuhabarishe kwa habari hii moja kwa moja, nasi tumejipanga kukufikishia kila tukio ambalo linaendelea katika msiba huu. Kwa sasa tunao vijana wetu walioko katika viwanja vya Leaders Club ambao wamejiandaa pia kukuhabarisha kutokea kule. Kwa hiyo mimi nilikuweko hapa msibani Mwananyamala, lakini Leaders pia tuna vijana na wengine pia tunao makaburini. Kwa hiyo kwa sasa nataka tujiunge na vijana walioko katika viwanja vya Leaders Club kujua nini basi kinaendelea katika viwanja vya Leaders Club. Tafadhali Morris Mwangonda, popote pale ulipo unaweza ukajiunga nasi na kutuambia nini kinachoendelea katika viwanja vya Leaders Club wakati huu.
Asante sana studio, tumewapata moja kwa moja hapa kutokea Leaders, na sasa tuko viwanja vya Leaders kama unaweza kuona nyuma yangu ni mahali ambapo Patrick Peter anakuja kuagwa rasmi hapo, na baadaye saa 10 inavyosemekana kwamba ndipo tunaenda kumlaza mahali pake pa milele ama katika nyumba yake ya milele. Masanja TV bado inaendelea kukupa updates mbalimbali kama unavyozidi kujionea, watu mbalimbali wanazidi kufika hapa, umati ni mkubwa sana, waombolezaji ni wengi, lakini pia tunasubiri mwili huko ulipo unakuja kutokea Mwananyamala kwa ajili ya kuja kuleta mahali hapa katika viwanja hivi vya Leaders na kuweza kuuaga rasmi, kuweza Watanzania wengi kupata ama Watanzania wote kuweza kufikia kile kinacho endelea, lakini sana kuweza kuuaga mwili huu na kuweza kumwenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Inasikitisha, inahuzunisha sana, lakini yote kwa yote tunamwachia Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, kwa maana alitoa na yeye anatoa. Kwa jina lake lizidi kuhimidiwa na kutukuzwa milele na milele. Asante sana.
Masanja Television, we do gospel.